The guy behind me akapiga tu nduru. So mi nikaficha simu in the sense ya, ama nakuwa snatch.
Oh, yeah, you thought, yeah.
Kumbe kuna nyoka ingine big but ilikuwa ina cross tu hivi mbele yangu, so meaning nilikapita. It taught me one thing: ukiwa kwa barabara, don't use your phone. But ukichukua bike huko ndani ndani, they'll charge you a lot. Watakwambia ni usiku, sijui nini, asifu usiku bike kutumia fuel mingi.
Within these goons, there are also gangs. Now within these gangs, there are structures. Utapata there's a leader mwenye akona followers wake.
Like, our security agencies imelala, imelala, ikalala kabisa.
Imelala ama there's a lot of political interference.
Tam tu ni watu choma shule, akili tu uchoka. A certain boy akasema ati tuchome usiku, tutachoma dorms mingi.
In our mind, we always think that schools are sort of the safe space.
Safe space.
That's never the case.
People are so glued to religion, and these politicians know.
I just hate the way national politics has been reduced into a battle between two tribes.
The only thing that can work in Africa ni hiyo tu dictatorship, good dictatorship.
Man, at the end of it all, me, one thing I know and nimekuja kuunderstand in life is that everyone has a price. Hello world, welcome to yet another episode of the Ideal Corner Podcast. This is episode 106.
107, my God. 107.
How come I'm losing count right now, man?
No, it's 107, bro.
This is episode 107, bro.
Yeah. Why are you taking us back? Why?
Who did we host for 106?
It was Maxi Daniel.
Oh, it was our own. No. 106 was our own. Maxi Daniel was 105, yeah.
106. For real? Yeah, then we are moving very fast.
Yeah. Bro, I even lost track, man. I can't believe I lost track.
The way it should be, man.
It's been a busy weekend, though.
Vile inafaa. The weekend, okay. It has been a busy weekday for you.
Weekday, busy. Yeah.
For you, actually.
Yeah. True. Man, how have you been, man?
Have been good, have been good.
Mm-hmm.
Naona sana napona kabisa kabisa.
Hey, man, you can't have, bro, you can't, hiyo sasa nashuku ni Ebola.
Oh no. Okay, have you seen signs of Ebola?
You can't have homa for 1 month.
We?
A running nose.
Hey. Bana, naweza kaa zombie hapa dakika moja.
Tuzitoke kiuzombi.
Kiuzombi. Inaweza meno sijui zinakaa aje, damu inatoka huku. It's a very bad disease. Hata usijaribu kuombea, hata the worst enemy akuwe nayo.
Yeah.
It's a very bad disease. So that is me that. Man, kuna sijui ni juzi nimekutana na nyoka kwa barabara. And I was on my phone.
Nyoks.
Sasa, sikuwa na mimi nakuwa na hii tabia fulani ikaa niko kwa barabara na niko solo, music or use my phone.
Nyoks, bro, nyoks. Yeah, you either listen to music or yeah.
So nilikuwa kwa simu hivi na scroll na natembea.
Mm-hmm.
And then nikapita. The guy behind me akapiga tu nduru. So mi nikaficha simu in the sense ya, ama nakuwa snatch.
Oh, yeah, you thought, yeah.
Kumbe kuna nyoka ingine big but ilikuwa ina cross tu hivi mbele yangu. So meaning nilikapita hivi. Ikikapita hapo chini.
Bro, so unge step on it.
Migesta ikange ingeniuma. Kapiga nduru.
Hiyo ilikuwa route gani?
Nilikuwa nimetoka Nyamasaria. Hapo Sifao, that branch sasa ukibranch kama unataka kuface Kondele sasa.
It was a bigger snake, man.
Hapo. Ya black one. So unaona hapo wanapandaga miti, zile miti za kuuzwa.
Mm-hmm.
So I think ilikuwa imetoka huko ndani.
Yeah.
Inakuja hivi kwa lami. Inashindwa nyoka inafanya nini kwa lami.
See, ina change environment, bro. Maybe it's tired of this environment, so inataka isikie hii environment ya huku ingine.
Hata sikubaki hapo. Venye nilienda nilitembea tukawa nimeenda. It taught me one thing, ukiwa kwa barabara don't use your phone.
Yes, I think kuna mtoi wa one of the prominent, I think ni Dalmas. Yeah, pia I think alikufa the same way. So for him alikuwa amevaa headphones.
The late Dalmas.
So I think, and then helicopter sijui kulikuwa na helicopter crash, so hakukuwa anasikia anything. Ikamwangukia hivyo.
People should focus bana.
But it's crazy, you know, man. You know, I always find it weird when someone ako kwa barabara, amevaa headphones, amevaa earphone. Kwanza umekaa umevaa noise cancellation kinda, bro. Kwa barabara. At times I even see cyclists.
Inafa
Mtu ana cycle ama hata mtu ana ride motorbike and I'm like, how, man?
bana. Na amevaa The thing is well, there's a way. Okay, ni poa kama umekaa place busy, kama you are seated then umezivaa juu, inakutoka kwa hiyo environment. Unaona? You don't listen to the noises, to the sijui nini, to the
Place busy aje? What do you mean by place busy?
like tuseme if you are yeah, you don't, yeah, and you find yourself there.
If it's a space that you don't want to be there and you find yourself there. Mm.
Tuseme kwa street unangoja msee, umekaa one of the street hapo kwa street, one of the seats, unangoja msee, it's okay ukiweka tu hizo earphones.
Yeah.
But kama unatembea inakujagi inakuwa tricky.
Bro, unatembea, una ride.
But now where's the difference? Because it means hata kwa gari kama unasikia music na una drive, it's the same thing then.
Okay, kwa gari it's different juu oh, usiweke earphones. That's why cars ziko na music system. So unaweka tu music system, plus hiyo music haitakuwa noise cancellation, meaning utakuwa unasikia other cars zikion.
You'll still be aware of your environment, surrounding, yeah.
Yeah, you'll be aware of your surrounding. Unaona, very different na ukivaa earphones or headphones, vitu ka hiyo. So I learned that, by the way. Hiyo si kitu mzuri
Well, that's weird, man. Sa nyoka ingekuuma, bro.
bana. Na unajua hiyo kitu inakuumaga ka imeenda, sikia nakupiga tu pap
Kuishia one touch.
ikienda. But I guess that was not my day. Plus nasikiaga nyoka ni very hard kuuma.
Yeah.
Yeah.
Unless we provoke ndo sasa, bro.
Unless we provoke. Hata hiyo ukiikanyaga, most of the time nasikia itakimbia.
Bro, mi I understand kuna wase walikuwa nasema nyoka unaweza kuwa unalala na iko tu under your pillow.
Yeah, it won't. Zimeishi na watu wangapi kwa nyumba?
Haitakuattack, haitakufanya nini.
There's a woman in Kisumu, I think ni side za Seme or where, but it's back in the days.
But
Alipataga hii python, kwa Kijaka inaitwa nyielo. Big, imeishigi tu kwake. Alafu the funny bit, alikuwa na isaka, then sijui stima ika lost. Kwa kuwa na giza kwa nyumba, hiyo nyoka pia ikapotea, but aliipata akaiua hadi. It was a very big one. Imekuwa tu ikiishi kwake. Meaning haija provoke msee. I think the picture zenye tumewahi pewa about the snake, hiyo imekuwa painted kwetu since tukiwa.
Ni kwa Bible wanasemanga the snake will be man's enemy and man will be the snake's enemy.
Yeah, because
When man finds the snake, he'll crush his head.
which happens,
And when the snake finds man, it will bite his ankle.
which doesn't happen. Where wewe umesikia wapi ati nyoka imekupata tu ikakuja ikauma ankle yako? Doesn't happen.
Unless we provoke to. I think nani tukiwa kampi ya Lucky, Lucky explained to us.
Yeah, unless we provoke. Yeah, actually alisema
Yeah. If you mess with its food, mali inatoa food na vitu kaa hizo. That's why, bro, you're gonna get bitten. But that's, hey man, he's a man.
That was crazy, man.
So for you, did you see the snake ikienda?
I saw it. Si niliipita tu hivi, jamaa alikuwa nyuma yangu. Akaiona, alipiga nduru ingine na ni ile black. So hata gari zikimulika mataa ina reflect.
It was in the night.
It was in the night, kitu saa 2.
Bro, lakini even you, man, you are risking a lot, man.
Eh?
Kutoka your studio, your time, man, and then you walk all through that stretch.
Yeah, I always just like walking hapo kwa hiyo nini. Hapo nje ya barabara huku unatembea tu polepole ukienda because I always see, but no, there are always people.
Hey, bro, and the way that stretch is dark.
Hiyo time ya saa 2 hapo.
I know there are people, but it's still dark.
Yeah, it's dark.
It means if someone can decide akufinya hapo chini ya hiyo nini interchange, bro, we kusha.
Oh, so nikifika hapo kwa interchange hapo ndio mimi huchukua bike juu ni cheaper, ni chwani hadi Kondele. Unaona? But ukichukua bike huko ndani ndani, they'll charge you a lot. Watakwambia ni usiku, sijui nini, asifu usiku bike kutumia fuel mingi.
But this sijaelewa hiyo logic ya ni usiku, it's
Ati it's night. Come on. What do you mean it's night? There's a day tulikuwa tunatoka hideout kitambo. So while we were going from CBD hapa, jamaa alituchukulia 100 na tulikuwa watu wawili, akatupeleka hideout. Time ya kutoka usiku tukapata tu, si wanakuaga hapa wasi wa bike.
Yeah.
Tukamwambia, so unaweza tupeleka hiyo, by that time bado nilikuwa na stay Kondele. Kondele na pesa ngapi? Tulikuwa watu wawili bado. Akaniambia ati tumpe 500. Nikamwambia 500 bro hadi hapa Kondele. Nikamwambia haya, achana na Kondele. Tuache tu hapo tao. Juu at least tao utakuwa umetoka kwa hiyo giza fulani na kuaga hiyo area. Nikamwambia tao unatuweka na pesa ngapi? Akatuambia 300. Tukamuuliza kwa nini? Ati juu ni usiku. Kwa this guy, we proceeded to walk, tukatoka hideout, tukafika kwa hiyo barabara fulani sasa hapo. We found a guy akatuchukulia 150 hadi Kondele.
Yeah. Hadi Kondele.
Mi logic sijawahi elewa.
I think they usually kwa akili yao wanaona juu mse ametoka hapa hideout ako na do.
Yeah, by the way.
We pia huwezi enda hideout kaa una do.
Unaenda na budget.
Which is never the case.
Which is unaweza enda we usikii ulikuwa na, tuseme ulikuwa na thao 2 na thao 2 mko watu wawili, make it mind, mmespend do, mmebakisha maybe 200 mbele nyuma ya fare, which is so unfortunate. Hao watu wakikataa kuchukua hiyo 200, si mtatembea?
Vizuri sana.
Mtapiga lap kwa hiyo barabara and you know, hiyo haikuwagi safe, hiyo stretch fulani from nini, hiyo area inaitwaga aje? Si ni Nyalenda bado?
Yeah, ni Nyalenda.
Hiyo stretch haikuwagi safe hata kidogo.
It's crazy thing. Speaking of motorist, kuna nini fulani bana nimeona hawa wasee wa bike. I think ilikuwa Nairobi. Bro, alikuwa naibia tu watu tu hivi. Wasee wa bike.
Walai.
Sijui alitoka wapi. I really don't know what's kitu inafanyika, man, na hii.
No, Kenya
The rate of insecurity imekuwa tu on another level.
our security agencies imelala.
Imelala, ikalala kabisa.
Imelala ama there's a lot of political interference in this thing.
Okay, even if there's political interference, me the only place I understand there's political interference ni goons. Kushika goons na ni ngumu.
Na our goons, wacha nikuulize, our goons unafikiria wanatoka wapi? They are part of the gangs.
Yeah, they are the gangs, by the way. So utasikia hao ndio walikuwa wanafanya.
Yeah, so if there are no gangs, there are no goons.
Yeah, because I fail to understand.
Because within these goons there are also gangs, na within these gangs there are structures. Utapata there's a leader mwenye akona followers wake.
Okay.
So if politicians want to mobilize a crowd or anything, who do they go to? See, the leader now.
The leaders. Leader anachukua hawa gang members.
Yeah, alafu leader sasa kazi yake ni kuleta magang. Ana assemble watu wake sasa vizuri.
Which is so, how will we control this thing?
And that thing, man, I think the day that the episode will be dropping is the same day that ODM will be having their rally in Kirembe. And the amount of mobilization those people are doing, bro.
Bro, hao wana mobilize watu.
Hey, hata kina nani, akina Sifuna ikuwa hivi bana. I feel like akina nani, akina Wanga have been in Kisumu for almost a week just planning that thing.
They yeah, just planning. Make sense because wanajua wame lose popularity, one thing. Second thing, they want to prove a point. Unaona, wanataka ikuwe big shinde ile akina Sifuna. That's the main cause of this thing.
So you know the problem, what they don't know is that ile akina Sifuna ilikuwa organic.
Organic. Plus tutaona watu huko Kirembe with kila mtu akona shati ya ODM. Not everyone can get those shirts. First of all, hiyo ni chocha.
And the kofias.
And the kofias, kila mtu akona kofia, kila mtu. It looks so staged.
Bro, these people have been in Kisumu since Monday. They've been in Kisumu, sorry. I was looking for some post yenye nani ali tweet.
Nani wa?
Alai, Robert Alai.
Oh, Roba.
Yeah, akipost aliweka magari za ase and then akasema, "My party shouldn't spend too much resources, effort and energy on a single day just to respond to Sifuna's rally. They are going to revive Sifuna."
Exactly. They are proving the point that Sifuna is bigger than them. No. Na hii kitu Robert amesema mara mingi. Hapo naye mi agree na yeye. Hata huko kitambo alisema you people are giving, you are the ones who are making Sifuna that hero to the people. You see, juu hata ile siku ya sijui ilikuwa what meeting ya ODM, there was Sifuna seat there. Nakumbuka. Meaning they still want him.
Ile SDC.
SDC.
Yeah.
Everything they talk about ni ni Sifuna.
Is Sifuna. They just have to find a way of mentioning his name.
Exactly. Which if you wanasemagaje, haters make us famous.
Yeah.
If you hate me, you make me famous. Mpaka hata mtu ashughuliki na siasa anashindwa, kwani Sifuna alifanyia hawa watu nini?
I've never known. Vita ilianza tu, oh, hawamtaki kama SG wa party. Oh.
I think kuna interest za si politics ni interest. I think kuna interest za Sifuna these people don't semaje agree nayo. Unaona? So we pia ukiona these people don't want to agree to your interest, ama ni strategy tu ya baba, the way baba used to do politics.
I doubt, man. Hawa si wamechukulia hii kitu serious vibaya sana.
Wala iko serious kama, because the way hadi nani alipigwa Osotsi, strategy hizo hawezi kubali hiyo happen, unaona? But we'll wait and see. Ni tu kama hii gava ya nani, Roots na Uhuru, everything they say is against Uhuru and this Gachagua guy. Yeah. Juu kila kitu any one of them akisimama to defend the government, they just fight him. Oh, ati Uhuru hakufanya, oh, Uhuru anafunda watu, Uhuru ana, which doesn't make sense.
I understand there's a political statement that this guy made, the SG for, yeah, Hassan Omar, against watu wa Mount Kenya.
UDA.
Alisema nini?
Bro, jamani alisema ati wanyongwe. Ati kuna watu wanasema mambo na one term hapa, wanapiga piga makelele na ni Wakikuyu. Eh? Akasema washikwe, na akasema Bwana Murkomen, I think bado tuko na ile kifungo ya maisha ama na ile ya kunyonga watu, wanyongwe huko. How can you say such stuff bana, na hizi temperatures ziko kwa hii country? Kazi ni kumea tu matako. That guy is stupid.
And as the SG, you are the SG of the party which is currently in power.
That guy is just stupid. Na nasikia tu when Roots and Uhunye were going to ICC, he was one of the people wenye alikuwa na strong evidence against these people.
Hassan Omar.
Yeah.
Yeah.
Yeah, he was one of those people wenye wako hapo na evidence. Hawa ni Uhuru ndiye alicause hizi vitu zote, yeye na Ruto. Right now sikia vitu anasema.
Man, at the end of it all, me, one thing I know and nimekuja ku understand in life is that everyone has a price.
Everyone has a price. Everyone. Bana, hakuna msee hana price.
If Judas could sell out Jesus just because of 30 silver coins.
Bro. Everyone has a price. Alishtua watu sana. Now Even leaders from UDA now, Kikuyu leaders walitoka wakaanza kusema, "Bro, if you don't resign, tutatoka kwa hii chama." That was so uncalled for, so uncalled for. But nasikia sahii the Kukes are facing backlash, na it's not even backlash, niseme aje, they are being discriminated everywhere. There's a post I saw, mtu alitumia Cyprian. Cyprian alipost hapo where they work after ile maandamano ya fuel. If you associate yourself with the Kukes kwa hiyo ofisi, kuna wenye walishafutwa job kama unawatetea hapo ndani ati sijui nini. Now the bosses there ni the Kalenjins, no. So they are against the Kukes. Wewe ukijaribu kuside now, if you're not a Kuke, unafutwa job. Na kuna wakukes wamefutwa job hapo. Mmoja alifutwa tu juu ya kuchelewa siku moja na alikuwa mgonjwa.
But for me, I just hate the way national politics has been reduced into a battle between two tribes.
Sasa hiyo ndio inabamba wanasiasa hiyo. That's what they want. When you are divided, we can rule you virahisi, unaona? Mkiwa pamoja, na unaona hii historia ya Gen Z ni ilikuwa inaleta tashwishi. These people have worked hard, so hard to make sure wameiua kabisa.
To make sure they deal with that Gen Z matter. Siku hizi hata tuko kadi sisikii. Hiyo kitu ilienda wapi?
Haiwezi kuwa mnakuwaje kadi? Alafu be keen, I saw it somewhere, sijui nani alikuwa anasema, sijui ni Mwaf, at these leaders time Gen Z walikuwa wanasema, "Oh, afadhali Uhuru, afadhali sijui nani, even Maraga should be our guy," sijui nani nani. All those people were called hiyo time ya Gen Z. Look keen, ndio wako kwa siasa. Mbona even Maraga, huu ni Maraga ataingia siasa? Matiang'i was called. So unakumbuka watu wakisema, by the way, even Matiang'i hadi hata Matiang'i area, si unaona wamerudi? Now that's what they want. There's a strategy ya watu wanachezea and they have successfully divided people. Sahii ni against the Kukes. So, kila mahali ni tu Wewe kama unaweza futwa job ati juu umechelewa na ulikuwa msick actually, umekaa mtu kama umechelewa na hata ulikam kuomba nini, kuambia, "I'm very sick, let me just," ukafutwa job.
True.
Now the person who sent this thing to Cyprian aliitwa disciplinary committee, yeye na watu wengine wakuje waeleze mbona they are siding with these people who are against company policy. Na company policy ni ati uunge gava mkono, fai kuwa una support the other team.
Imeandikwa wapi?
Bro, mi ilinishangaza sana. Na tuko hiyo stage fulani yenye hawa wanasiasa na wabamba because they know when violence comes to this country, hawa watakuwa, they won't be here.
They'll run to where they've invested, bro.
You see the posts about kuna huyu jamaa alishikwa, anaitwa nani, this Orengo guy, ni mtu wa Orengo mbaya sana.
Ni MC Adek Tatu ama nani?
Ziachana Adek Tatu. Now before the Adek Tatu incident, there was someone huu mwenye Babu alimrepresent court hapa, akawachiliwa na 50K.
I've forgotten his name, but hiyo news niliona.
Is called, let me just check, is called ako kwa Bunge la Wananchi.
Jacaranda.
Jacaranda, Bunge la Wananchi. So this guy was arrested juu alikuwa anasema, you see the way someone rushed to Roots, aka ule jamaa, ye alikuwa anasema ati, "If that was me, mimi sahi Roots angekuwa chini ya mchanga. Area I better nini myself nini." Aliongea, which was not good actually. Akaendewa, hata hiyo siku haikuisha, aliendewa usiku, akakuwa abducted. That was not even an arrest juu venye alishikwa, akakuwa abducted, akapelekwa, and then DCI later clarified, wakasema tumemuarrest, hatujamuabduct. Aingizwa kotini for inciting violence, sijui nini nini. And people were asking, okay, this guy, this thing happened after sijui a week after someone posted on X ati Ruto must be a two-term president ama tutapiga.
But then I saw that thing trending on TikTok. Though I'm not on TikTok.
You saw
Mtu alikuwa anasema sijui, wanasema juu ni either tuta mama, alafu ameweka hizo sijui mishale, whatever.
Those people were not arrested. Why were they not arrested?
Hey bro. 2027. Wow. And then who made this statement? Acha nikusomee. We are going to have elections and they will be peaceful, free and fair. Ile Mungu ameamua ndio itafanyika. Kama ameamua Ruto will get a second term, he will. Akiamua vingine, that is what will happen and we will move on. Maneno haya yalitamkwa na nani? Na Alikuwemo wapi?
Sema muktadha wa dondoo. Alikuwemo wapi? I always hate how this guy, but if that's why mimi sometimes I disagree with religion. Bro, kucheza jina ya Mungu hivyo sio mzuri. It's not the first time this guy is saying hizi ujinga.
Na anytime ameona, people are so glued to religion and these politicians know. Kama Ruth, hiyo ndio inakuwa kadi yake, hiyo ya religion. Yeye na wife, huo wife wake wanachezaga hiyo card sana. Sasa unaona tunakaribia elections.
I think once you're just in the nini inaitwaje, limelight, once you're a public figure, you will always work hard to show us say ati everything is working well for you. Unacheki? You must paint that picture that all is well with you, hata kama vitu zinafanyika behind the scenes. Unacheki? Lazima tu upake tu ka makeup fulani. You must have a poker face yenye wasee wanaona, eh, yenyewe we must envy being this person ama kitu kaa hiyo.
Yeah, because huyu mtu anatuambia ati if God decides you will be, we know the elections won't be free and fair. That's what we know. In fact, the fact that this guy is going back to power, a lot of us have accepted. Yeah, tumeaccept anarudi into power. Now what we are thinking is what will happen after hiyo ninth.
Arudi into power.
Si elections itapigwa 8th. By the end of 9th tutakuwa tumejua results. Yeah, hata kama tutakuwa tumejua, but tutakuwa tunajua who is winning. Unaona? The thing is what will happen after that day. Anasema ati sijui Kenya itaendelea Kenya. We know that hiyo si kitu inaenda kuhappen. Unaona? That's not the truth. Anatuchocha. And there are Kenyans who wamemwamini. Hiyo ndio kitu inaniuma kabisa. You see that guy is a prayerful person, sijui nini. You see they held a prayer. Hiyo ilikuwa inaitwa nini kitu aliona?
National Prayer Day.
Inatusaidia na nini? Hiyo ni kuharibu.
So they are praying for the country.
Come on, everyone prays for them. Religious people pray for themselves. Si waombe tu kwao. In fact, Mungu anasemaga they don't need hiyo, sema aje, sijui.
Congregation.
Yeah, we omba. Kama unataka kuombea nchi, piga magoti hapo, ombea nchi.
Nasemanga where two or more are gathered, God is present.
Yeah, we ombea nchi, ye na wife. Si wife anasemaga ye ni nini? Waombe nchi. Hii upuzi ya kutuharibia doa ati national prayer breakfast. Na every time hii kitu imekuwa held, sijui ni mara ya ngapi, but the last one, kids died in a certain school, if you remember very well. Hii umesikia kitu ili happen. A very sad note.
Utumishi. That's crazy. And I think tutaenda hiyo side. But while we are still at hiyo nini, man, kuna post fulani niliona Morara Kebaso alipost.
This guy, before you go to Merara, hata niambia watu huo jamaa anaitwa nani, nimepata jina yake hapa. Anaitwa Evans Kawala, probably known as Kidero Jasuba, anakuwaga pale bunge la wananchi.
No. Okay. So this is what Morara posted. "We have to get to a point and accept that democracy cannot work for us. Allowing poor people who lack information to vote in a system where politicians are rich and informed is a disaster."
Yeah, that's very true. Very, very true. Yeah, I think before tuanze recording hapa nilikuwa na kushow, kuna story nilikwambia ati hawa watu wa our super PS ni wajinga. Okay, si ati ni wajinga, ni wajanja juu wanajua Kenyans ni wajinga. Because now tell me why this guy kuna projects zingine anafanya sahi, which okay ni sawa, but sahi instead of focusing on the real issues inasumbua wasee, do you know what this guy is doing? Ako tu mashinani. Anaenda kwa these widows wenye the husband died, wanaishi kwa nyumba zingine za matope zinaenda kuanguka nini, wanawatengenezea
Actually, yeah, I say most of them wakuwaga informed. Most of them, these guys wanakuaga, sijui niseme aje. Kitu yenye utasikia if you go deep deep down in the villages, utapata wase kazi redio anasikia tu patanisho ya sijui nini.
Exactly.
They are not invested in the news of the day. And imagine, it hurts that these are now the decision makers of this country.
That's what they see. So now I'm giving you an example of this guy. So unaona after amefanya kitu kaa hiyo, now the people from the village, most of them wataanza kusema, wan ng'ane mwadwa neno kakugero ne mama ni ot, mama ni odak e ot, sijui how much does it cost kutengeneza a semi permanent house ya ingine hapo? Ati neno kaka mama ni odak sijui ango alikuwa anaishi kwa nyumba ingine inaenda kuanguka. So now that hiyo news ina spread, bwana ya widows, sasa inaitwa bwana ya widows. Usikii, mtu anaenda pale tu amvotie juu yeye ni bwana ya widows. That's how people were informed. Utapata 2027 informed people wanasema, bana, I'm not going to vote because I know mi nikienda kupiga kura
Ama mtu atajiuliza if the money that he was using to do all these things, where was it getting it from?
juu haiko kwa budget. Si kama iko kwa budget unafaa uambiwe tumebudgetia hii do ya kwenda kutengenezea hawa hizi manyumba. Unaona? Yeah, hatujaambiwa. But you can't tell someone in the village that. Hebu enda sahi kwa hiyo village uambie we ama mtu anataka ajengewe.
Kwanza upate mtu amejengewa na huo jamba. Bro.
Utaambiwa, by the way, watakwambia tukiona hiyo gari yako hapa next time mnakuja sijui tutachoma. Watakwambia hivyo. That's how sad it is. So Morara is very, very right. Democracy cannot work for us. Hiyo That's why we unadhani mbona schools, things do work almost to perfect hizi my high schools? Because the principal on paper On paper unaosaga ati sijui schools people, students have free will.
There must be some form of dictatorship.
Bro, high school ukiwa boarding haunaga free will.
Board of directors.
Pale kuna kuwaga na watu wanakwambia, by the way, yeah, kama the teacher wants an extra lesson sa games time, anasema form fours, hata during PE anasema form fours, yeah, hamwezi
Wale they must have a dictator mwenye ana dictate. Games time ama during PE, bro. Sema we'll continue with our maths class kindly. Hata si kindly haikuwagi hapo. Just settle, settle, settle. Bro, kama nakumbuka tukiwa high school tulikuwa na mwalimu mwingine PE zetu zote alikuwa amechukua.
Amechukua. Alikuwa mwalimu wa maths ama?
Hey, eh. Kwanza mnamuona tu.
Sikia sasa.
Ata the first thing atafanya, siku zingine alikuwa anatuma piri, anamwambia, "Yeah, so now during that maths lesson we'll have a double maths lesson." Yeah. I'm like,
Double maths sasa hiyo anachukua DPE.
Mchoko ulikuwa ushafix akili, unajua after PE tunaenda lunch break, lakini ashachukua hiyo nini.
Bana jo. Unaendaga hiyo PE na plate.
Yeah.
But you see, that's how it's supposed to be. That's why schools work. Unaona? Anakuja hiyo saa 10 na mtakuwa na hiyo lesson, mpende msipende, na itaisha, mtakuwa mmefunzwa. Unaona? It's good for you anyway. Si ati ni mbaya such. And then iishe hapo. That's how Africa as large, and acha tuseme tu Kenya, juu mimi niko Kenya. Hivyo ndio inafaa kuwork. But the person who is on top mwenye anamake hizi decision pia lazima tuangalie. Hata kama tunataka hiyo system ya, you see, like China. Hiyo system ya China inafaa ikuwe huko. There's a court, but actually hiyo court, there are people who decide what comes out. Ukiwa corrupt and they know you are corrupt, maybe you can dodge courts. In a democratic, unaweza ua mse, muende kotini, ucheze tu na evidence hivi.
So yeah, as long as there's no evidence.
Yeah. Na uachiliwe. Even the judge knows you killed this person, but juu hakuna evidence, utaachiliwa. In a country like China, utaenda kotini, wakwambia ulete hizo evidence.
Wanasema you must prove beyond reasonable doubt.
Someone will decide, okay, ati evidence imefanyika aje, but we know he killed the person. Wewe si ndio judge? Sema hivi.
That's why we end up in our prisons having more people who are innocent than the ones who are guilty.
Exactly. Because someone who is guilty ataenda beyond, atafanya everything he can just to tamper with the evidence, to fanya sijui nini nini.
Bro, even a good example, how many times do you walk in town hapo unakutana tu na mtu randomly na labda ulikuwa unatembea na best yako pia tu mwenye anajua ma ins and outs. Nakwambia, anakupointia, "Bana, unajua msee ameshaua wase wengi, sijui nini nini."
Yeah, a lot, a lot.
How many times? How many times?
You remember the other day Ofki akituambia story ya jamaa fulani huko Nyalenda wenye watu watataki hata kukaribia geti yake because that guy kills people. Unaona? But wako tu nje, hawako jela. Hawako jela.
Sasa kama wako nje ama sisi ndo tuko kwa jela na tujui.
Ama sisi ndio tuko kwa jela maybe.
Bro, are we the ones in prison and we don't know, man?
You see? So democracy sijui kitu itafanywa aje, but I mean what I know. As time will come, Africa will change. Maybe 1,000 years to come, maybe how many years to come. But the only thing that will save Africa ni
Will Africa really change, man?
it will.
Bro, because in my mind, look, a good example ni Senegal. Who president best is very best friend anaitwa aje, Nduae ama?
Bro. Nani? Na the president anaitwa Faye someone Sonko.
Yeah. Faye. And then the best friend?
Anaitwa someone Sonko. Let me just check.
Yeah, just check. So imagine umsee hadi akamwambia, "Bro, mimi sahii nimeshikwa, we endelea. I'm sure these people will vote for you." And then you get voted in. And then you form, umsee form government yake, akuweke kama prime minister. All of a sudden, dude decides to dissolve the government.
He's called Bassirou Diomaye Faye.
Diomaye. Yes, Diomaye Faye. That's the president now.
Yeah. Now that's the let me check the other guy. But politics, you see,
I really fail to understand how this guy, sijui mbona alidissolve government yake.
but this thing is very funny because we can't blame him. Juu maybe his best friend alikuwa anakuwa radicalized na the West. Umesikia story ya Thomas Sankara? His best friend.
Naikumbuka. Yeah, but now this is crazy because sasa anafikiria alikuwa ameweza umse. This guy has just been voted in as the speaker.
Now that's the problem. Majority leader of the speaker is the speaker.
He's the speaker, not majority leader. He's the speaker.
Walai.
Yeah.
Oh, anaitwa Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko, yeah. He's now the speaker.
Walai.
So imagine.
Wa? Hiyo si inaenda kumtenda. But if they have the country at their heart, wanasemaga country comes first. Mbona wasikai chini Waone hii kitu.
They put their differences aside.
Waone, by the way, you know this thing is bad for our country. Juu kama ni do, nyi wote mko na do. Kama ni power, mkiongea tu vizuri, you'll all stay in power.
Yeah, true.
Unaona? Why mwanze tena hiyo vita? Ni kama mnabamba the West. Huyu jamaa alidhani ametuweza basi. Now we like how drama is going on. That's why I'm telling you, the only thing that can work in Africa ni hiyo tu dictatorship. Good dictatorship. Ile ya Uarabuni, ile hiyo design, it can work very well in Africa. Unaona? Ukiona huyu Museveni does it. Unaona the way Museveni rules Uganda. Now sijui ni
You can't compare Uganda, bana. What's wrong with you, man? So now you want to give Uganda as an example of good dictatorship, bro.
No. I'm not, no, I'm not giving them like, no.
You could have even said Rwanda, bro.
Listen, bas Rwanda, let's say Rwanda.
Say even Rwanda. Yeah.
Utaki huyu jamaa kweli?
Ah, see. But have you been to Uganda?
I've been.
The roads.
Yeah, Uganda is very bad.
Bana.
Mpaka nilikuwa nataka kuuliza, I don't, it's food.
The only thing those people have is food.
I don't know kama shida ni corruption. I don't know what goes on in Uganda. Juu, if you have the absolute leadership, sioni mali corruption inafaa kuwa inaingia.
Work for the people, bro. Work for, yeah.
Just work for the people and you can prevent all loopholes because no one can blackmail you. You see Roots, wewe unajua ni watu wangapi wana blackmail huyo jamaa? Wewe kuna vitu he has a lot of blackmailers.
Sidhani ka jamaa anakuwa black. I doubt if you can doubt. Bro, you'll find yourself in trenches.
You will find yourself in trenches, but this guy, wewe unajua ni deals ngapi chafu amepiga?
Hata kama, I'm sure position yenye huyo msee amefika sahii in life. Lazima huwezi blackmail mtu ka ule.
Walai, kumblackmail sasa.
Atafuata tu njia tu ya kumake sure bana, we bro, we na kuround.
Akurudie. Yeah, by the way. But let's use Rwanda as an example.
Yeah.
Unaona Kagame kuna venye anafanya fanya kazi, unaona? So if you can go the Kagame way, na Kagame huwezi leta ujinga.
You know Kagame's dictatorship ni ile silent.
Yani ile silent dictatorship.
Yes.
Inafaa ikuwe hivyo. But tena hiyo silent dictatorship ni mbaya in a way. You see, nasikia Rwanda mwezi hata gather sijui more than 3 people.
I think ikifika a particular time.
Mkionekana tu or a particular time.
But yeah, I think they have their laws. And then with them that they just have military parading the nini constant, the city. Ama the country. Unacheki.
Which means if you're born and you lived in Kenya mpaka saa hii ukafika the 20, you are 20s nini, kuishi country ingine itakusumbua. Kuishi is other African countries, I feel like inaweza kusumbua. Because in Kenya we are used to doing what we want.
Uko na hiyo freedom, you can talk the way you want.
You can talk, you can abuse you can do whatever you want in Kenya. Sasa ukitoka nje tena upate it's different. So that's why me I like our Kenyan system, that freedom side. But sasa ikifika
But the freedom inaenda ikipotea. Did you see that nini? There's a, was, should I call it a mini documentary yenye ya Al Jazeera about surveillance?
Gani? Yeah, nilisikia though sijakapitia vizuri.
Hey.
Nilisikia Safaricom ilikuwa mentioned huko ndani.
Yeah, na walikata kurespond.
But do you think okay, maybe hii ilijulikana. Do you think other countries, even the US, unadhani wa spy on people?
Definitely, yeah.
They are doing it. Every country is doing it.
And I suspect for them, they're doing it for the right thing.
Yeah, exactly.
For us unadhani wanaifanya mbona?
Yeah, kusema nani anapanga kutupinga, nani ana, yeah, by the way.
Yeah. For us, it's all for the wrong reasons. Unacheki.
And these Safaricom people bana, someone should just come up awapige compare watoe kwa market, which is very hard. Juu watu ukiwatoa,
Government iko na shares hapo already, number one.
hata ikiwa na shares, hamwezi watoa juu mkiwatoa, nini itakam?
Mtaanzaje kuwatoa?
If a company comes in na
Hakuna. There's no company that will come in.
walai, even Airtel maybe you cannot grow one day.
Yeah. Never. Do you think all these years no one has tried to come in? We've had Telkom. Telkom ikakuwa U. Sijui ikakuwa nini. Bro, it's tough. It's tough. These people ni kama they've held on the market so tight that no one can. They'd rather buy you out. Wakwambie bro, huu utatusumbua sana. Acha tukulipe. Profit yako ni ngapi? Let us pay you plus all your profits.
Just take your profit wewe.
Take and go.
Si tuko pabaya.
It's the same thing that's happening with KPLC.
Ah, by the way. And I saw KenGen inataka kuchukua rights za kuuzia clients stima direct actually. They're in the process.
Bana. I doubt if KPLC will allow.
Tuko pabaya guys. Tuko pabaya as a country.
Tuko pabaya leo kuliko jana, man.
I saw Mr. Speaker saa pia alirudi.
Mr. Speaker sana.
That guy June 25th mwenye alikaa kwa kiti ya speaker akashika video.
But where has he been all this while, man? We all thought huyu msee alikufa.
I was why he has been in hiding.
For all this while.
Has been hiding 21 months. Anashuka alienda mtaa na si kwao.
But if really the government wanted to fight that person, angepatikana.
Wangemchukua. Wangemchukua. But I feel I don't know why walimwacha, because this government killed a lot of people.
It's either they looked for him wakashindwa kumpata, ama he's just good at hiding.
Yeah, one or two. Maybe alijificha and he came.
It's either one or the other.
Niliona nani alisema is going to be his advocate and akishikwa, if he's arrested, because Gavi hajatoa statement. Gavi namwangalia tu hapo. So Babu alisema akishikwa nini in court and
Why, mbona ana preempt huyo mtu kushikwa pia yeye? Si acha tu mjamaa aishi maisha yake.
mileage. Unajua tu wanasiasa na mileage.
Man, it's too much, man. Just do your work and go, bro. Do your work and go, bro.
Manze,
Hiyo ndo kitu mi naweza ambia watu waachane na sisi. So anyway, kulikuwa na hii nini ya Utumishi Girls.
that thing was so sad.
Bro, that thing was so sad, man. So far, how many girls have died? 16. Is it 16?
16, bro. You know, dying in fire, bro.
That's
Eh. Then I was hearing that dom ilifungwa. Nani ulock dom bana? Mi hata dom zetu hazikuwa na hizo locks za nini. Nani ana nini dom? Mi hapo na iliniuma bana.
So, let me look for the story. So the DCI has confirmed that eight students have been arrested and are in police custody over a suspected arson attack linked to the deadly fire at Utumishi Girls Senior Secondary School in Gilgil. According to the DCI, preliminary investigations, witness interviews, and CCTV reviews identified the students as persons of interest in the incident, which claimed the lives of 16 students. Detectives say investigations are ongoing to establish the motive, reconstruct the sequence of events, and determine the exact. Bro, hata kama ni students waliamua na strike, man, that was so uncalled for.
So uncalled for bana.
Bro, mnachoma shule na mnajua kuna mabeshte wenyu wanalala wako kwa dorm, bro.
Mi nakumbuka nini, sisi shule ilichomwa, but the people who chomad the shule,
Were you part of it? I'm sure you were part of it. It's either you were there or I'm sure you had a clue.
don't you
You had a clue of what was going to happen.
Okay, I knew the plan because what happened was the principal at that time, watu hawakuwa wanampenda na hakuwa anajua kuongelesha watu, so alikuwa ule wa fanyeni kile mtafanya nini nini. So there's a group of people walikuwa wamejam juu ya my frustration, bro. Tulikuwa I saw, sijui ilikuwa dialogue with Jagero, he had some people there. This thing, ujiulize mbona huhappen term two? Why does shule uchomwa tu term two? Term one utapata ama term three, because term two is one of the longest terms na hizi shule zina operate ka prison. You wake up at, si tulikuwa na wake up at 3. Nakumbuka I was even suspended at a time sikuamka 3. Unaamka 3, kulala sijui ni 11, na ni hiyo routine every day kuirudia kila siku.
Si ulikuwa unalala 10, unaamka 4.
Tena unaamka 4.
That was form 3s and 4s, and then for kila mtu alikuwa analala 10, but kuamka form 3 and form 4s 4, form 1s and form 2s 5.
But still ukikuja uangalie hata hiyo yenu, that's like prison, na ni kitu unafanya kila, imagine hata wewe ukianza kulalaga at 10 na unaamka 4 every day, at least ukiwa nje you have the freedom.
I think the essence of school pia ilikuwa tu kubuild your routine kwa
Okay, which is okay, but inafikaga point, plus brain ya mtu, nasikia brain inamaliza kugrow at 21. Huko chini you are not at 16, 17, brain haija develop fully. Unaweka kwa hiyo routine every now and again.
Si sasa ndo unaweka hiyo routine ndo by the time una develop, at least umestick to that particular routine.
Bro, ukikumbuka hiyo na sijui ni viboko, it's a lot to a student mind. So term two, mbona hii term two isikue broken down even further?
I think kuna kwanga na half time in between.
Mi sioni hizo half term zao za unini, mbona wasiweke hata watu wapumzike every one week, every month? Mi I see no problem with that. Ama watoe tu boarding complete. And then there's some teachers doesn't understand, hawajui. Okay, you are a,
For me watoe to the curriculum. Education does not work at this point.
Yeah. Now you are, kuna watu they are teachers but they don't know how to deal with students.
It doesn't work.
Unaona?
Kwanza this Gen Z teachers have, naona wanateseka sana, bro.
Sana sana, because you don't know how to deal with the student. Me, I saw a video, student anaona mwalimu hapo, mwalimu Gen Z, na anaruka tu kwa window anaingia.
But I saw that thing, man. I was surprised, bro.
Bro, that's
And then this teacher was asking, so now how do you deal with such a case?
how do you deal with such a case? So unapata anachukua anapelekea ule mwalimu mwenye watu wanamwogopa shule nini. So unaona ikifika hiyo point, kuna watu wanafikaga ile point ya bana, this is too much, let's just burn this school down.
Na tutoke. Plus watu hawaelewagi principle ya mtu anadhani nikiwasha moto hapa ndani, because it will be moto, watu watapiga nduru na kila mtu atatoka nje before ishikeshike yote. That's how people reason, unaona? Juu hata mi nilikuwa nakumbukaga hivyo hiyo time nikiwa high school nini, ati but you can't ban. Someone was saying, one of the people who walikuwa wanapanga kuchoma shule, we were there and he was saying, si tuchome tu hii kitu usiku.
So hii ilikuwa meeting yenyu sasa ya kwenda kupanga kwenda kuchoma.
Kuenda kuchoma shule. The guy, mtu akasema hapo, tuchome tu hii kitu usiku.
Sasa wewe in that wewe ulikuwa kwa hiyo nini, wewe ulikuwa nini? Ulikuwa participator ama wewe ulikuwa Ulishamaliza shule, bro.
Okay, siwezi shikwa anyway. Ni sisi
They were wrongs. They were wrongs.
tulikuwa na contact za mtu wa petroli hapo nje. You see, au watu walikuwa wanauza viatu hapo kwa wall. There's a guy I knew. So tulikuwa tunaendaga tu na tunamuita hapo. Juu tulikuwa tunajua place yenye yuko.
Alikuwa anauzia di weed, si ndio?
Yeah, weed, anything unataka, hata mandazi. Kuna time principal unamuita tu, anajua games.
So mlikuwa mna communicate na yeye aje?
Si ako hapo, we know the spot yake. Si unaona walikuwa kwa wall kabisa hivi. So asi walikuwa wanakaa hapo. So unamuita tu from hiyo point. Ukimuita mwenye ako hapo atamsikia tu, atamnini. And then una climb wall, mnaongea tu na hapo. And then to make it worse, unaona hiyo place yenye watu walikuwa wanauza viatu. Ukiingia ndani ya shule, it's like a park, kuna miti mingi. So huwezi ona kitu mtu ako huko ndani anadu.
Anafanya, yeah.
So we spoke with him, akatupea petroli. So this guy was like, si tuchome tu kitu usiku, tunaweza choma doms mingi.
So who was the custodian of this petrol?
There's a boy, he's a prefect. He was a prefect then. He was the head boy. DCI walichunguza wakuja wakampata though. But yeah, walijua the whole team yenye ilifanya hiyo shit.
Walimpata? Hadi wewe?
Yeah, but they did nothing. Ilipata waliachana tu nayo. So a certain boy akasema ati tuchome usiku, tutachoma doms mingi juu nini. And the other guy hapo akasema tukichoma usiku people will be sleeping. Na yeye alikuwa more exposed na hizi vitu za fire. Akasema fire spreads very fast, that's one. And second, what kills people ni hiyo moshi, unaona? Mtu atalala na azime hata before amke nini, we can kill people, na kuua watu naye itakuwa another case. Akasema sasa tuifanye mchana. And that's how it ended up happening during break time. Tulitoka tu break hivi kama mbogi ya kuchoma sasa, hao waliingia dom. So this guy was a prefect, so akapeana access ya dom side. Hiyo time ya break time watu wako all over, all over. Break ikaisha tu hivi, time watu wanarudi class, hiyo break ya saa 4, the doms were on fire. So no one was hurt, but doms ilichomwa, nini ka happen.
So wakafunga shule ama?
Si tulikuwa tunataka shule ifungwe. Hey, ule principal alikuwa mtiaji. He called the alumni sijui nini, watu walileta mattresses lori sijui mbili nini, wakatengeneza a temporary structure.
Msema, yeah.
Tukaambia principal, bana unafanya nini? Si watu walikuwa acha tu watu waende home and then watu warudi.
This was also in term 2.
Yeah, in term 2 bro. Term 2 ni watu choma shule. Akili tu uchoka. Akili uchoka kabisa.
And it's crazy juu pia niliona Maranda High School pia I think form 3s and 4s walikuwa na beef, and then form 3s wakafukuzwa shule indefinitely.
Oh.
Yeah.
Yeah, that's how it happens, man. Juu hiyo hasira mtu atasema acha tuchome hiyo dom yao ma form fours. Tuone sasa watasomea nini nini nini. Now that's so uncalled for.
Eesh.
Which me by now, all these years yenye Kenya imekuwa ikiface this problem, tunafaa kuwa tushapata solution. Kwani tutakuwa tunalialia haya, tutalia hii utumishi iishe, ichill.
So the wanaitwa BRK Infographics walitoa data ya unforgettable school tragedies. Hey bro, tragedies imenishinda kusema leo. Unforgettable school tragedies in Kenya. So the first one was in 1991, St. Kizito Secondary School, Meru. 19 girls died, 75, 71 raped.
Yeah, I read that story, bro. Hiyo ilikuwa crazy.
Nini li happen, man?
It was a mixed school. So but boys walikuwa na dom yao, girls walikuwa na dom yao.
Yeah.
So there was this beef. Inaanzaga tu ka beef. Yeah, teachers wana favor girls, sijui nini, yo, maboys, girls wanasema maboys nyi, you are nyinyi madanda nini. So there was that beef. Ikaanzaga tu kuwa na indiscipline case, unapata boy amepiga dem, anapewa sijui suspension, wengine wanakuwa expelled. Beef ikaanzaga tu kugrow. And teachers were realizing instead of kuona venye wana de-escalate, they were making it even worse.
Worse, yeah.
So there's a day watu waliamua tu, maboys waliamua tu by the and during the day they were telling the girls, nyinyi leo mtaona. Ah, leo we omba tu Mungu, leo ni siku yako ya mwisho, we usiku utaona ni.
Moto umewaka moto.
And these people went to teachers wakareport, wakaambia by the way, hao vijana wanatuthreaten. Teachers even called these boys, wakauliza nini hizo mnafanya, wakasema ati oh, ni maneno tu nini nini. I don't see how these teachers failed to pick up the signs. Na usiku unajua teachers wanakuwa wadogo kwa shule, So usiku ikafika, watu wamelala. Ilikuwa kitu saa 5. All of a sudden wasichana wanasikia tu kelele huko. Kumbe the boys wanaharibu vitu wakikuja towards the dorm ya wasichana. And these girls, kuna wenye walitoka nje wakaona. So from a distance lazima cross field ndio ufike to the dorm za wasichana. Wakaona mbogi ya maboi wanakam, wakajibarricade ndani ya dorm, wakaweka machuma hivi kwa mlango. Bro, ilikuwa hao watu waliingia hizo dorm, wakavunja hiyo mlango, they raped girls, wenye walikufa walikufa, wakachoma shule. They did all the bad things they could do. And do you know wenye walishikwa walipelekwa wapi? Waliachiliwa, lack of evidence. Lack of evidence. It was worse, bro.
That was bad, man. Yeah, and then 1998, Bombolulu Girls, now Mazeras Memorial Girls Kwale, 26 girls died. Haya. Nyeri High School, Nyeri, 4 students, prefects killed.
Yeah, that's why I know this.
Oh.
That au mapiri ni wale watu wanataka kusema, and they were the top prefects in the school, by the way. So unaona hata KB hapo kuna cube for the top prefect.
Prefects, yeah.
Yeah. So those people walianza kusema ati hao ni watiaji sijui nini. They just went and locked them kwa hiyo dorm. Walilock mavifuli hivi kwa mlango na wakamwaga petroli na wakawachoma hapo ndani.
Wakachoma. Walikuwa nalala wakiwa kilala.
Ni usiku, ilikuwa usiku. Wakawachoma and they were hearing them screaming.
Bro, you know that's what I'm thinking, man. Mmechoma mtu ana scream na you are just okay.
They were okay. Walichoma,
Do these people take drugs before they do this thing ama?
bro, high school. Si unajua tu high school. Si hata wewe kuna watu wengine ulikuwa unaangalia unasema, na how does this person do?
Si yetu ilikuwa kuchapa mapiri na sabuni usiku.
Na sabuni au unaweka kwa nini hivi?
Ile imekauka kwa socks.
So imagine kitu ka heri umchape na sabuni, bro. Kuchoma mtoto, four top prefects died hivyo. And they were form fours. Walikuwa wanaenda kusit for the exam. Also happened in term 2.
Crazy, yeah. There's another one here, 201 Kyanguli School, Machakos. 67 boys died. 2010, Endarasha Boys High School, Nyeri, 2 form ones died. Ah, Asumbi. 2012, Asumbi Girls Boarding Primary, Homa Bay, 8 pupils died. 2017, Moi Girls High School, Nairobi, 10 students died. Hii ndio ile ilikuwa stampede ama? Kulikuwa na ingine yenye ilikuwa stampede.
Gani ya?
Hii Moi Girls.
Oh.
Sijui ndio gani?
Ile yenye ni hiyo ni 20?
2010, yeah. Nashuku ni kama si, I don't know.
2010. Oh.
2020, Kakamega Primary School, Kakamega, 15 pupils die. I think I died. Hii I think ndo alirukanga, sijui kulikuwa na nini. I remember this one. And then 2024, Hillside Endarasha Academy, Nyeri, 17 pupils died.
Hiyo ndio ili happen another sijui prayer breakfast or whatever. Morning tu kama, yeah.
Oh. Yeah. So hizi vitu zote ni during presidency ya mse.
Yeah. Hiyo asubuhi during presidency ya Umse. Hiyo ingine pia ilikuwa to the same morning ya hiyo prayer sijui what day. Those pupils were killed in fire.
Ah, yeah. 2026 sasa ndo hii sasa. This one is the recent one that happened.
And another one is coming if these people don't deal with these things. Na hii kitu wanaongea kila siku. Bro, dom haifai kufungwa, kukuwa na hizo locks. That's one. Second, the windows to a dormitory inafaa ikuwe iko so bana. KB tulikuwa na wezi, lakini windows za dom, they were accessible, unaona? Hata classes ukiwa keen kwa hiyo shule, the old buildings, even our classes ukiwa keen kwa hiyo ukiingia hiyo shule unaona the windows zinakaa door.
Hata si by the way windows zetu ulikuwa unaweza ruka out.
Nakumbuka nikiwa form 1 I was thinking, kwani milango ziko hii room? Kumbe those were windows very huge, unafungua tu hivi na unaingia. The laboratories pia inafaa kuwa the same, but people were stealing ethanol, wanakunywa kama pombe. That's why hiyo windows zetu walitengeneza grills, unaona? Haifai kuwa na in case of fire, ukiamsha tu msee juu bado kwa usingizi, anafaa kuwa anaona window pale, mlango, aone venye anatoka. Plus when fire comes, wewe unataka kuhepa, utaangalia best yako mwenye bado analala nini. And some people hulala ile deep sleep, sijui kumwamsha lazima tu umtingishe kabisa kabisa, unaona?
I remember the incidents ya fire tulikuwa nayo. Yangu ilikuwa uni. So I think this was my first year, first semester. I think uni ndo nimeishi tu. Nimeishi ndani ya hostels hiyo first year, first semester. So unajua wasee walikuwa na tap stima ndo wanatumia kupika nini nini. Bro, so day fulani tulikuwa na challenges. So power ilikuwa inakuja, unapata kuna overload inazima nini. Day fulani bana, neighbor wetu, actually huyu boy alikuwa nini wetu, roommate. Tulikuwa tunapika ugali na omena, man. That was our delicacy. So stima ikachapa tu mara moja, pap. Huyu boy akatoka kwenda kuangalia. So unajua wasee walikuwa wanajua ikichapa definitely ni hapo main switch, msee anaenda anairudisha. Unacheki anawasha.
So kutoka kasio boy akishout "Omeroliel", akatoka mbio.
Akatoka teke.
Sipia kutoka kuangalia, bro, hakuna mtu alibaki nyuma.
Teke.
Kila mtu inje mbio mbio mbio. But the good thing, hiyo fire haiko serious.
Eh, haiko spread.
Yeah, haiko serious hivyo. So but tulilack steam hapo for about 2 weeks, bro.
Eh, but eri mlack watengeneze than fire, bro.
Fire, man. Hey, that thing was crazy.
Imagine ingefanyika usiku kama mnalala.
Hey, mi nilisikia tu "Omeroliel, Oliel", mbio.
That instincts itapika akimbie. Yeye hataki kukaa hapo anaangalia sijui nani bado hajatoka.
Naenda alikuwa anapika ugali, funny thing. Ah, hiyo kitu ilinimaliza.
Ah, yeah, you see, that's why a lot of those kids died, man. So uncalled for.
Bro, that was it's
And to make it worse, this school nasikia iko surrounded na ukienda kidogo kuna sijui what police station, kuna hadi army barracks iko karibu na hiyo place. Nini. And help ilikuja hapo sijui one hour later. Bro, one hour later. Hiyo delay pia imecause a lot of damage.
And then there's this mother who died on her way to nini, the school, man.
Juu ya pressure, man. You don't know, but anasikia kid yake alisurvive. She didn't die.
So kid sasa yeye she's not there.
Now the bro,
And then now the government pathologist akasema they can't identify wenye walichomeka, so inabidi watumie DNA. So they'll have to pick DNA samples from the parents.
bro, that thing is scary. Wewe mtoto wako unajua kwa shule, na hii kitu ina discourage wazazi every day kupeleka wazazi boarding.
You know, schools in our mind we always think that schools are sort of the safe space.
Safe space.
That's never the case, bro.
Bro, shule ndio mtoto wako ameachiliwagwa tu. Walimu wanaangalia tu wamefanya homework na
And then that's in school ndo pia sasa ni kama umeacha mtoto pia decide yeye anataka kufanya nini.
Exactly.
Akitaka kujoin the bad company.
Atajoin. Juu bad company iko hapo, good company iko hapo. There was a parent alitoa hadi shati, bro. Yani
Man, I even saw that kuna polisi alikuwa amehug parent fulani, man.
manze, huo karau is a parent. Na najua kwa mind alikuwa tu ana imagine, bro, huo ni mtoto wangu, naweza piga, maybe hata yeye ako na mtoi shule. Naweza pigiwa simu sahi ati mtoto wangu amechomeka kwa to make then kilinibo the minister for education. Nasikia time aliambiwa hiyo shule ilianza kuchomeka huko ma sijui 3 a.m., sijui 2 a.m.
Who is even the minister for education?
Anaitwa someone Migos.
Migos?
Hey, can you check?
Ah.
This guy ati anaamka, instead of going to the school straight, unajua anaenda wapi? There's an hotel, icharada chopa impeleke kwa hiyo hoteli haraka haraka akunywe breakfast ndiye aingie site.
Anaitwa CS Ogamba.
Ogamba Migos or someone.
Julius Ogamba bana. Hii Migos umetokea na wapi?
Yeah, he's Migos, walai. I'm not lying to you. Julius Ogamba Migos.
Because I'm seeing he has just dissolved the board of management. Sasa how will that help?
Haitusaidii. Hii haitusaidii. Unaona? Haitusaidii hata kidogo. The guy alienda kunywa breakfast kwanza ndiye nini? The governor to the county.
Instead of you are now just reacting. You are not, yani you are reacting because a crisis has occurred.
The governor for the, I think ni Nakuru. Huh. The lady unajua alishow up anaitwa Julius Migos Ogamba.
Susan.
Susan Kihika. Susan Kihika alikuja hapo sijui saa 3 asubuhi. Where are your priorities? Aya, kulikuwa na prayers sijui whatever that was happening. Do you know? Kwa hiyo kwa hao watu waliongea wote. Wote.
No one addressed that issue.
No one addressed that issue. Na mnaomba nyinyi ndio waombaji.
Watumishi wa Bwana.
Watumishi, eh? Kwanza mimi nasema tu kweli, first lady ni bo. Hiyo ni bo kabisa. Because you can't tell me that you are that holy and you are the wife to this guy. Mbona usimkataze hizo vitu anafanya? Unaona? Ama juu ama history ya kupigwa inakuwaga ukweli.
You never know, man.
Yeah, which it was so sad bana.
You never know.
Nyinyi mnaongea tu, kwani hamsikii vitu zina happen huko nje? Ati nyinyi mko na you are praying. And it's funny because this lady said ati pray for the before hii kitu ya nini happen. In the next 2 months pray for this country so much. Did you hear that? Man, mi huchoka tu.
But it's crazy, man. We need to find an issue ya kudeal na historia.
It gets worse every day. There should be a way ya kudeal na hii kitu.
Yeah.
Because mi hushindwa, even these government people, do they go to these schools to check hizi mashule?
I doubt. I doubt.
They don't go.
I doubt.
Even to the hygiene kwa jikoni. Mi in my 4 years ya kusoma high school, sijawahi ona watu wa dorm, those government people who come to check the dorms. Sijawahi ona watu wa health.
Hata public health wamekaa mtu
Bro, mi hushindwa sana.
bro.
See, there are people who should be doing that job.
Kwani what do they do? What do they do?
Man, it's crazy. Ni mbaya.
Ah, ikishindikana watoe boarding bana. We soma tu kwenu uende day school iishe.
Yeah, I'm just getting some nini. Kuna shule fulani pia niliona kulikuwa na attempts. Though hiyo moto ilizimwa haraka sana.
Before hata hii yenye imeua watu, shule ngapi zimechomwa?
Mashule na unrest na imekuwa.
Unrest imekuwa.
Unrest imekuwa in schools.
Yeah.
Unrest imekuwa sana in schools. Yeah, but it's crazy, it's crazy. History ya nini, man, Ebola. The World Health Organization has reported more than 220 suspected Ebola deaths and over 900 suspected cases in DRC.
I know Ebola now is eri COVID, bro. Ebola is very, very dangerous.
The US government intends to commit approximately cash 1.75 billion toward Kenya's Ebola preparedness efforts after a call with President Ruto.
No wonder he accepted hii kitu haraka.
So after that, subsequently, Katiba Institute files a petition challenging the proposed establishment of an Ebola quarantine and treatment facility in Kenya for American citizens exposed to Ebola. The High Court now bars state from establishing Ebola facilities under US deal, citing threat of life, which is true, man. But before that, PS Oluga went ahead and said, "We are ready.
Why should I saw the video. That guy alichukua video, alienda place fulani, Minister of Health, akarecord a very long video akisema nonsense actually.
We are ready."
The only thing he said, he is ready to set up sijui what, what, what.
A facility.
If this country belongs to us, mbona hiyo kitu haingeingia bunge? Which was so stupid juu hao wabunge wangepitisha tu bado.
Definitely, wangepatiwa kati yao and then kila mtu.
Why? But Roots manze, huyu mtu anafikiria nini? Kila country na block border na nini siingie, alafu this guy just wants to bring these people. Si apeleke kitu State House ama ipeleke, by the way, si apeleke State House, watengeneze tu hapo State House vizuri. Nasikia inapelekwa Laikipia. It doesn't make sense. Kila country na prevent watu wao mtu kuingia hiyo country na Ebola, alafu they choose your country.
But I liked, if, in as much as I dislike the way I like things, hii hapa na vile aliongea, WHO wanted to build a modern facility at KU, but we brought politics into it. Now the USA is building a major Ebola testing and quarantine facility, and we are politicking again. Why don't we agree that they build it and also build a similar facility for Kenyan use? Unasikia? So that when we have any outbreak locally, we will use it. You think Ebola won't land here at some point, which I'm definite it'll land.
Itakam.
It will, and it will very soon.
Which is okay. Do you know the reason why people are, I mean, I feel the approach yenye hii government inapea hii kitu.
Yeah, approach ndio ilikuwa mbaya.
This government doesn't know how to communicate, how to approach anything. Na hiyo ndio inaleta problem. Do you think how many dirty deals did Uhunye do?
A lot.
But people, watu waliacha tu ikapita because he knew something.
Expressway, SGR.
Kuna venye unaongea na hao watu.
Yeah.
Unaona?
There's a way you talk to these guys, yeah.
Just talk to them in a certain way, wataona ni kama haiwafinyi nini, and then they will accept. Hata watakupea shida. But this guy ajui hiyo. Yeye anajua tu chest thumping, unaona? Hiyo ni kitu anajua, which will cost him actually. That's why people don't like him. Roots hata lete kitu mzuri hii Kenya saa hii. Bro, no, hata aseme, hata if he comes with a pro nini ile ni ya Raila ya kila mtu apewe 6K end month. No one will like it. Bro, anaanza tu kusema there's something fishy about it. There's something fishy about it.
Yeah.
You know, this guy doesn't know how to handle issues. He's not even fit to be a president. No. Because kama US inataka kubuild hiyo, there are people who are fit.
But who is fit to be a president?
Hatujawapata tu.
Where are they?
But they are somewhere.
They should come out. Why are they quiet?
They don't have the funding. They don't have the funding.
Bana, they're also wasting our time.
They
If they can't come out, let us deal with the problem that we have now.
don't have the funding. Unaona? Which again, history ya one term. If Ruto can see it, hizi vitu zote, ukiona hiyo story ya the US kuleta hiyo nini, all these stories. Watu, if Ruto is so keen.
Hata bana, me, it's so hard to be this guy because now if this thing, there is a genuine need or there's a genuine intent ya hii kitu kuwa built, bro, yani watu wanaona tu already huyu jamaa sha strike deal, yani sijui nini.
Exactly.
It's so difficult to be this guy at this particular time.
Mbona ange, you see, ona venye walai hata si ni MCA huko, naona venye amefikiria. If Roots angekuja mbele yetu na tuambie, now these people want to build hii kitu juu hawataki kuipeleka UN nini nini nini. So in that deal nataka kuongea nao watutengenezee yetu pia kando. Now that one won't be our money, itakuwa pesa yao.
Bana, naona hata US, since they're hosting the World Cup, wamebaa watu from DRC kuattend the World Cup.
Yeah.
So the DRC government ilikuwa inasema warefundiwe pesa yao.
Oh, ile pesa ya kubroadcast na nini ama?
Si ya kubroadcast, pesa yao watu walinunua tickets.
By the way, siwarudishiwe do, man.
It's tough, man. It's tough. But all in all, on 30th we love the UEFA Champions League finals.
30th.
Arsenal, yeah. 30th of this month, yeah. Arsenal, I think the Kenya episode ita drop already, itakuwa isha happen.
Itakuwa isha happen.
Arsenal will be facing PSG. And guess what? This is why I love our Chelsea fans. One Kenyan Chelsea fan has traveled all the way to Budapest wearing a PSG jersey to head watch Arsenal and says PSG will beat Arsenal 8-1.
Hey.
Yani ni chuki ya ndani.
Hiyo ni chuki, bro.
Hiyo ni chuki yenye imeenda shule.
Well, let's see.
Amesema acha niende na hiyo PSG jersey, bro.
Hope, but kutravel hivyo yote alafu kuwa disappointed.
Bana, lakini Arsenal pia, you can't do us like this. Wasichukue, tusikubali PSG. Let us not allow these guys to take two cups in one season.
But PSG stuff. PSG si nini?
Yeah, that's what we think, bro.
Ah.
That's what we think until ifike hapo ndo sasa tutaona.
Bro, hiyo match lazima nione.
Hiyo match itakuwa hyper.
Itakuwa time gani?
Itakuwa I think time siko sure. But zinakwanga around 10 hapo. Let me just confirm. Let me just confirm PSG versus Arsenal. Saa 1, crazy.
Some I'll watch that match.
Itakuwa very interesting. This is an interesting match though. Who are you vouching for?
Kabisa. Of course not Arsenal.
So PSG.
Yeah, PSG.
PSG, you have a lot of people backing you, man. If you lose this match, mtafute mahali mtajificha.
Waende behind the curtains wakilose.
Waende behind the waende tu mahali, hata si behind the curtains, because even the curtains hazitawaallow kuwa nyuma yao. Yeah, man. So tukimalizia, what will you tell our people, man?
And may the souls of those girls rest in peace. Dying in fire is not easy.
Yeah, man. Bro.
Dying in fire is not easy.
Hey, and then hey, juu umesema hiyo story, I think kuna there's one point hapa Kondele kulikuwa na fire incident kwa, I think it was a lodging or something. So umse, it's either aliacha the candle on akalala akasahau ikaanguka ikashika bedsheet nini nini. So these people even know mtu amechomeka kaisha, wanajua this sound ya kichwa kulipuka.
They know.
They know, wanasikia pap, bro, hiyo ni kichwa.
Hiyo ni kichwa.
Hata hawana wanakuambia hiyo ni kichwa.
Where was that?
Kondele, that was, ilikuwa kitambo around 2018 2019 hapo.
There was one. Nakumbuka nilikuwa nimeepa shule hiyo siku. There was one, achana na hii ya Kondele sasa.
Kulikuwa na opposite nini, opposite hii place inaitwaje hii hoteli?
Joventure. Now that on hiyo.
Joventure, yes. Yeah.
So that day nakumbuka tulikuwa tumeepa shule morning kabisa, time security hawako rada.
Ama nyi pia ndo mliwasha hiyo
Si tulikuwa tumelenga chuo, ilikuwa asubuhi, juu asubuhi au guards wanakuwa wamepiga malamu mpaka wakachoka, so they are sleeping juu wanajua ni asubuhi. Tukaruka wall and a friend of ours akakama anatupeleka, alikuwa amefukuziwa fee, anatupeleka kwake sasa. His parents were not in Kisumu, so amekuwa amerentiwa nyumba, short holidays anaendaga hapo. Kupita tukapata hiyo moto kama bado inawaka. And you know there was someone in that building, I think with someone's wife, au alikuwa room ingine hapo juu. They were being told to jump down na hawataki kuruka juu wako uchi. And they burned to death juu ati wako uchi.
To death.
Bro, mimi natoka. In some, bado unaangalia uko uchi. Na watu wakitolewa walikuwa wanakaa pole za
Alikuwa na bibi ya mtu.
Na ule jamaa alikuwa amezima, the moshi imemzima, but the girl, the woman was still conscious. So amekam kwa window, watu wako hapo chini. Watu wanamwambia just jump. Hata haikuwa mbali, I think ilikuwa kitu kaa floor ya 3. Watu wanamwambia ruka tu bro. Just jump hapa chini, ilivunjike mguu. Ati yako uchi. Nguo zimeshika moto, vitu zimeshika moto. So kuna moshi ako tu hapo kwa window. Hata hizi angalia, hizi ona huko nyuma. Unajua moshi uzima mtu haraka.
Yeah.
So hiyo time baada anapiga calculation ya aruke asiruke, akaanguka hapo chini. No one will risk kuingia hapo ndani kumtoa. Juu hata wewe unaweza ingia in the process uzime tu hapo. These people burnt, kutolewa walitolewa wanakaa pole. Did you see them after wametolewa hapo chini?
I can't see me. Hey, man.
Right.
Those things are usually graphic, me see.
Walikuwa wanakaa pole ya stima.
Kwani hujaona mahali mwizi amechomwa?
Unaenda kutafuta nini huko?
See, maybe you are just passing.
Why? Why should I go where thieves are being burnt? Do I look like a thief?
No, maybe you are passing ukapata wamechomwa hapo kwa barabara.
For what reason? Why should I? That was none of my business. Why should I just take my time out of my busy schedule niende niangalie, oh, huyu ni mwizi.
Curiosity.
Huyu ni mwizi amechomwa. Anakaa hivi.
Curiosity.
Nah, can't.
Bro, burning in fire is very, so those girls walipitia the worst things mtu anaweza pitia. Sana sana those who are still conscious. Time unajua kuna wale wenye walikuwa wanalala, moshi ikakam wakazima kama bado wanalala.
But hiyo moshi nasikia na kuzimanga kwanza.
Yeah, inakuzimaga. But kuna wale then you burn.
Yeah, so you can't be conscious. So you zima first ndo unaanza kuchomeka. Yeah.
But kuna wale waliamka, but waliamka too late kama hiyo moshi ishaanza kuaffect, wakaona okay, the dome is burning, but hata nguvu ya kuenda kwa hiyo mlango, then unazima, you know very well you are going to burn.
Kuenda, yeah.
That was very very bad, man.
Man. May their souls rest in peace. And we offer our condolences to the families, friends. Man, that was quite sad.
Kabisa.
Yeah, that's episode 10.
7.
We are out, man.
He's out.